Wake ni watatu. Yule ambaye ndio mama mkubwa, pengine ndiye amezaa watoto wengi, anahusika yeye kugawa mirathi. Atafanya haki kweli? Hawezi fanya haki. Akijua hawa ni watoto wa mama mwingine, hawa ni watoto wa ndugu yangu. Kwa hiyo atahesabu hawa ni wangu kabisa wa karibu, hawa kidogo ni wa mbali. Mwenyezi Mungu alijua mengi sana, akafunga mlango ile mirathi amegawanya. Mwenyezi Mungu amefunga milango na madirisha. Akifa mtu ndio tunafungua mlango. Fungu la huyu ni nani? Anasema ni hili. Fungu la huyu anasema ni hili. Fungu la huyu, kuna mtu anaingilia. Adala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwanza wale kina mama wenyewe, anapokufa yule mume wao, wao wana mirathi yao kando. Kila mke atarithi fungu lake, hawafai kuingilia mirathi ya watoto, na kila mtoto ana fungu lake. Sasa ule uhaki wa Uislamu, yule mama angojee fungu lake ni kiasi gani, na mtoto angojee fungu langu nitapata nini? Basi Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga, sio kuwa wanadhulumiwa. Na mtu kuoa wake watatu hajadhulumu, hajakosea mtu, ni sheria Mwenyezi Mungu aliweka na ina faida kubwa pengine. Ndivyo. Kwa hiyo ikiwa imetokea wamekudhulumu, wametumia nguvu waliipata hapa, wakakuona wewe ni mnyonge, lakini bado una nguvu nyingi sana. Tena nguvu zako zitatumika wakati wao ni wanyonge kweli kweli, watahitaji mwenye kuwatetea hayupo. Mwenyezi Mungu anasema innahu ala raj'ihi laqadir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ikiwa hapa wametumia kuonga hata kwa sheria nini, siku hiyo hawana nguvu wala mwenye kuwatetea. Kwa Mwenyezi Mungu lazima haki yako atairudisha, utaipata tu. Inshallah, wewe mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Tukomee hapa ndugu zangu Waislamu, darasa yetu tupate nafasi nyingine, kwa sababu swala la mirathi na masala mengi, na mimi si mwanachuoni. Swala la ilmu ya mirathi ni elimu nzito kubwa. Nimefasiri hizi aya kubambana, jaribu ile kadri Mwenyezi Mungu amenifahamisha, tumesaidiana angalau ukisoma yeye utajua inaeleza nini, lakini kuna masala mengi yanahitaji wanazuoni. Kwa inshallah tufanye subra. Darasa ni kama una swali utakuja tuuliza darasa inayokuja, tutaweza kukujibu, tutakujibu. Ikitushinda ni zito, tutatafuta wanazuoni alafu tukuletee jawabu. Wama utitu min alilmi illa qalila, Mwenyezi anasema tumepewa elimu chache sana. Inshallah tunasaidiana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salimia. Oh, ya jana. Ya jana ndio kanijulisha.